Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Tutazame uwepo wa Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameonekana kuongeza kitu kikubwa sana kwa upande wa Yanga ili hali akiwa na michezo miwili tu ya ligi.
Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana, lakini pia ana wasifu mzuri. Unajua wasifu wake ni mzuri na ni mchezaji ambaye anaonekana kuimarika kwa kiasi kikubwa sana. Mapitio, maeneo ambayo amepita na kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amekamilika. Wasifu wake unaonekana ni mtu ambaye akashacheza ligi ya Ufaransa, ni mtu ambaye ameshapita Ubelgiji. Kwa hiyo ni mtu ambaye amecheza katika maeneo ya kiushindani. Kwa umri wake kurejea kucheza Afrika hususan katika ligi ya Tanzania, ni mtu ambaye anaonekana kuwa yuko sawa sawa na ana kiwango kizuri. Yanga walikuwa wamekosa aina ya mchezaji kama Saido Ntibazonkiza katika eneo la mwisho, yani mtu ambaye alikuwa na nafasi ya kutoa machaguo. Tulizungumza katika moja ya kipindi nyuma kwamba Yanga kwa sasa wameshajinasibu ni watu ambao wana uwezo wa kufunga kutokea pembeni, yani kwa maana kutumia wings kufunga, ni watu ambao
Na ndio ilikuwa ile Yanga ya kina Msuva ilikuwa hivi hivi.
na ndio ilikuwa ina mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo hii walijinasibu, tulitoa mifano ya magoli mengi mengi mengi. Ukirejea magoli ya Yanga kwa nyuma kabla ya Saido kuja, rejea magoli 5 dhidi ya Mwadui, utakuta kuna magoli ambayo mengi yalitokea katika maeneo ya pembeni, pasi za Yakuba, rejea goli dhidi ya Azam, rejea dhidi ya JKT Tanzania, rejea magoli mengi, rejea dhidi ya Ruvu Shooting, anapiga pasi alikuwa ni Tuisila Kisinda anapiga cross ambao anajifunga beki wa Ruvu Shooting, rejea hata goli dhidi ya Simba, rejea goli dhidi ya Namungo anapiga assist Shomari Kibwana anapiga assist ambayo Carlinhos anapiga kichwa. Kwa ni magoli ambayo yalikuwa yameshatengenezwa kutoka maeneo ya pembeni. Saido amekuja kuongeza kitu ambacho mara ya mwisho nilikizungumza kwamba Yanga wanahitaji kuwa na chaguo la eneo la katikati. Ukirejea goli la kwanza ambalo Deus Kaseke anafunga linakuonyesha move inatokea katika eneo la katikati, anapunguza baadhi ya wachezaji. Kwanza utulivu wa hali ya juu unapofika katika eneo la mwisho wa timu pinzani, final third ya timu pinzani, maana yake lazima uwe una usahihi juu ya kile unachokifanya. Goli la kwanza ambalo Kaseke alifunga yeye mwenyewe, kama angekuwa ana ubinafsi tuseme, alikuwa na nafasi ya kujitengenezea mazingira hata kufunga yeye, lakini hakuwa katika mazingira ya namna hiyo. Alimtengenezea nafasi ya wazi Kaseke, ilikuwa tunasema ni pasi elekezi, kwa maana pasi hii inakupa hatua inayofuata ni kufunga, hauna nafasi ya kujitengenezea. Angalia goli ambalo Yakuba anafunga, pasi inapigwa katika eneo la katikati, na ndio kitu ambacho Yanga walikuwa na kimisi. Kwa sasa hivi Yanga wananufaika kwa kuwa na machaguo, kwa maana wana uwezo wa kuforce kupitia eneo la katikati, wamepata kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa namna hiyo, lakini pia wana machaguo ya kuendelea kupitia pembeni kwa kina Tuisila Kisinda, lakini pia kama option ya pembeni akiwa anatumika mtu kama Yakuba ambaye alitumika Deus Kaseke, pia wananufaika na eneo. Lakini kikubwa zaidi ambacho wananufaika nacho Yanga ni zile interchange, namna ambavyo wachezaji wanapishana, namna ambavyo Kaseke amefunga leba, unaona kama yeye ndio ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa mwisho. Ile inatokana na namna ambavyo wachezaji wanabadilishana maeneo. Angalia Yakuba goli lake alivyofunga, namna alivyodanganya. Unakuja unaangalia hata Faisal goli ambalo alifunga, ile inatokana na namna wachezaji wanavyobadilishana maeneo na jinsi ya mikimbio yao inatengeneza chances za watu wengine kufunga. Hata ukirejea goli la kwanza, move ilianza kwa Tuisila Kisinda, alitoa pass kwa Saido, Tuisila akakimbia pembeni kutengeneza chaguo jingine, kwa maana huu mpira una uwezo wa kuniletea pembeni, lakini Saido alikuwa ana dash kama anataka kwenda pembeni, akarudi ndani, kwa maana tayari mabeki wa Ihefu walitengenezewa dhana kwamba huenda ipasi akapewa Tuisila, lakini haikwenda kule. Kwa hiyo chaguo likaja kuja jingine kwa Deus Kaseke. Na ukiwa unashambulia kwa kasi na ukitengeneza machaguo mengi katika eneo la mwisho la timu pinzani, maana yake unawalazimisha kufanya makosa na watakuwa wana nafasi ya kukupa mabao kiurahisi. Ndio kitu ambacho Yanga kwa sasa wananufaika nacho kupitia Saido Ntibanzonkiza ambaye anaonekana amekuja kuongeza kitu, na wengine wanamuita antibiotic, kwa maana ni mtu ambaye ameleta tiba ambayo Yanga walikuwa wanaikosa, na kwa profile yake, kwa ukubwa ambao yuko nao, kwa maeneo ambayo amepita, hakuna mchezaji ambaye unaweza ukakaa mezani ukamlinganisha katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa viwango ambao yeye anacho na kwa maeneo ambayo amepita. Ukirejea wachezaji ambao wote wamejaribu, wamekuwa sio wamejaribu, kwa maana wameonyesha kiwango bora kwenye ligi yetu, bado si wachezaji ambao wanaweza wakafikia maeneo ambayo Saido amepita. Kwa hiyo kama ligi kwa ujumla tunapata bahati ya kuongeza watu wengine ambao wana nafasi ya kutuongezea sifa ya ubora wa ligi, lakini pia tumepata nafasi ya kupata mchezaji ambaye ana kiwango bora ndani ya ligi yetu.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wale wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wana viwango bora wanazidi kuongezeka na inakuwa ni faida kwa ligi, lakini kwa Yanga wamepata dawa ile ambayo walikuwa wanahitaji. Changamoto kubwa asije akakumbwa na majeraha ambayo ana nafasi ya kumfanya kakaa nje kwa muda ili Yanga wakakosa ule ubora ambao yuko nao.
Umezungumza hapo kulinganisha na baadhi ya wachezaji kwenye ligi yetu, na wengi wameonekana zaidi wakilinganisha na Clatous Chota Chama, wengine wakisema Chama hawezi kumfikia Saido Ntibanzokinza kwa performance yake ambayo yuko nayo.
Ukirejea ubora ambao Saido maeneo ambayo amepita bado unaendelea kwenye mzani, yeye anaendelea kuwa mzito kuliko Chama. Chama picha kubwa ambayo tuko nao, ubora ambao huwa ameonyesha kwenye ligi yetu, ukitafuta maeneo mengine ambapo amepita bado huwezi ukaona hayo matokeo. Utazungumzia amecheza ligi ya Zambia, ligi ya Zambia bado tuko nao kwenye uzani wa kawaida, timu zao tunacheza nao katika CAF Champions League mara kadhaa, hapa hapa Tanzania tushanufaika, Nkana walikuja wakatolewa. Kwa hiyo bado ni ligi ya daraja la kawaida. Angalia mtu kama Rally Bwalya ambaye alikuwa anasifiwa kwa ubora katika eneo la kiungo, yupo katika ligi yetu. Kwa hiyo unaona bado wamecheza katika ligi ambazo za madaraja ya kawaida. Ukirejea hata wengine labda kina Onyango, mtu anatoka Kenya ana ubora mkubwa anakuja kucheza Tanzania, kina Francis Kahata, kina Meddie Kagere. Kwa hiyo unaona tumepata bahati ya kupata wachezaji wa kigeni ambao wametoka katika maeneo ambao walau kwa uzito tunafanana nao na ligi yetu, lakini ukimwangalia Saido ametoka katika maeneo, yani hatua zake zimepita katika maeneo ambayo hakuna mchezaji hata mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye amewahi kufika wala amewahi kucheza. Amecheza katika ligi ya Ufaransa, ameonyesha kitu kikubwa. Amecheza katika ligi ya Ubelgiji, ameonyesha baadhi ya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tayari ameshapita katika maeneo makubwa, na kitu ambacho amekuja kukidhihirisha ni kwamba huko alikopita si kwamba alipita kwa bahati mbaya. Angalia michezo yote ambayo amecheza mpaka sasa, amecheza michezo mitatu.
Yaani ukimwangalia ni kama vile mchezaji ambaye ameshaishi na timu takriban miezi mitatu minne,
Yani ule yale maelewano, kwa sababu ni mtu ambaye tunasema ana akili kubwa ya kile ambacho anakifanya. Na angalia kitu kingine, amecheza katika viwanja vya namna gani?
bado hajagusa taifa pale.
Amecheza katika viwanja vya mikoani, viwanja ambavyo tunaamini na sio tunaamini, ni ukweli kwamba wachezaji wengi wa kigeni ambao wanaenda kucheza katika viwanja vya mikoani huwa wanapata tabu. Hata Chama ambaye umemzungumzia, ukitafuta outstanding, ule ubora wa Chama utaupata Dar es Salaam. Wapo wengi ambao wanasema hivyo na ni kitu ambacho kiko wazi. Nikikwambia unitajie michezo ambayo Chama alionyesha kiwango kikubwa akiwa mkoani, utapata kazi sana. Utarejea mchezo dhidi ya Coastal Union ambao nilishauzungumza kwamba ulikuwa ni mchezo mrahisi kwa Simba zaidi kuliko hata kwa Coastal ambao wenyewe walikuwa wanacheza, mpaka Morrison aliwika katika mchezo ule. Utatafuta, yani utapata tabu. Lakini nikikwambia nitajie mchezo ambao Simba walicheza katika ardhi ya Dar es Salaam, hususan uwanja wa Mkapa ama Uhuru, utanitajia michezo mingi ambayo Chama alikuwa ame outstand, kwa maana alikuwa na kiwango bora. Lakini Saido akiwa huku huku mkoani na hata pale pale Dar es Salaam alisha prove. Tulishacheza Tanzania dhidi ya Burundi, alifunga moja ya goli bora sana mchezo ukisha goli moja dhidi ya goli moja kwa bila, lakini kufuzu AFCON ameprove katika nchi yake, amefunga mabao matatu katika michezo yao miwili ya mwisho.
Na bado kaenda AFCON ikafunga.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshaonyesha, na hapa amekuja tu kudhihirisha kwamba kile ambacho mlikuwa mnakiona nimekifanya huko, hata hapa naweza kukifanya.
Ndani ya michezo miwili ya ligi, mchezo wake wa kwanza ametoa pasi ya bao na akafunga. Mchezo wa pili ametoa pasi za mabao 2, kwa hiyo amehusika kwenye mabao 4, lakini katika mchezo wa kirafiki alifunga mabao 2. Kwa hiyo mpaka hivi sasa amehusika katika jumla ya mabao 6 katika michezo mitatu aliyocheza.
Asante sana kwa taarifa hiyo ya Saido Ntibanzokinza, na tuhamie kwenye taarifa nyingine sasa, wakati tunaendelea kuwekea tamati taarifa kutoka bodi ya ligi yenyewe. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Disemba 22, 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya Vodacom mechi namba 116, Simba 1 na KMC 0. Mwamuzi wa kati Bwana Elly Sasii amepewa onyo kwa kushindwa kutafsiri sheria za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 40 ambayo tulizungumza siku za nyuma na ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Sisi tujikite kukutana na taarifa ama kipengele cha kwanza ambacho kimeeleza kuhusiana na Bwana Elly Sasii ambaye ni mwamuzi ambaye ana beji sasa hivi.
Ya FIFA sasa hivi wamepewa hata wiki moja mbili hazijapita tangu majina yao yamethibitishwa kwa maana kupewa beji ya FIFA na amepewa onyo. Ukisoma kanuni tulizungumza hapa.
Na tulizungumza baadhi ya mashabiki wao wakatushambulia sana, wakasema bwana, sisi tumejikita upande wa timu fulani, lakini uzuri TFF nao wamekuja na onyo lao. Kwa hiyo hii imedhihirisha kwamba ile tafsiri ya sisi kutafsiri kwamba ile haikuwa penalty ambayo Simba alipewa ndiyo ambayo imepelekea Elly Sasii kupewa onyo hili, lakini wengi wakasema bwana, ile ilikuwa ni penalty sahihi, lakini TFF si wameona, wametoa onyo lao.
Ya kabisa, na ukirejea kanuni pia ya ligi inaruhusu haki, yani video, kwa maana marejeo ya picha za video kuwa ni sehemu ya ushahidi. Kwa hiyo wamerejea lile tukio lakini wakajiridhisha kwamba haikuwa penalty, kwa hiyo wametoa onyo. Ukisoma kanuni namna ambavyo tulielezea sana katika kipindi ambacho kilipita, kwa maana ya kanuni hiyo ya udhibiti wa waamuzi, ukisoma hicho kifungu cha hiyo kanuni ya 40
Udhibiti wa waamuzi, kanuni ya 40 kifungu cha kwanza sheria namba 2
kifungu cha kwanza 2 namba kwa 1 inasema kwamba mwamuzi ambaye atashindwa kudhibiti mchezo, kusimamia mchezo kwa uoga, kwa kutokuwa makini, kwa vitu vingine, atapewa adhabu ambazo zimeainishwa katika kanuni hiyo ya 40 kipengele cha kwanza, kwa maana anaweza akapewa onyo. Kwa hiyo hapo tumeshashuhudia Elly Sasii amepewa onyo juu ya lile ambalo amelifanya. Kwa hiyo ikitokea kuna kosa jingine likatokea dhidi yake, anaweza sasa, inaweza likaja onyo kali au kufungiwa mizunguko kutokana na aina ya kosa ambalo litatokea.
ndo watafungiwa kuanzia huko miezi mingapi?
Makosa yanatokea, lakini yapo makosa ambayo yanatofautiana uzito. Unajua kuna kosa linaweza likatokea ukasema hapa mwamuzi kweli aliteleza hivyo, lakini kuna makosa unaona kabisa kwamba hii haikustahili kuwa hivi ambavyo ilikuwa. Yaani sawa sawa mtu audake mpira ndani ya box alafu refa asiweke penalty, yani ni kitu ambacho kitakushtua, au mtu kapigwa buti la wazi kabisa, refa akashindwa kutoa kadi, akashindwa kutoa faulo.
Sio penalty. Utashangaa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa huyu refa hakuwa sawa sawa, kuna namna alishindwa kudhibiti mchezo. Kwa hiyo na ndo kanuni ambayo imepelekea Elly Sasii kupewa hilo onyo ambalo limeainishwa kwenye taarifa kutoka bodi ya ligi.
Siku hizi TFF hawapepesi macho, bodi ya ligi wenyewe hawapepesi macho.
Ndo kitu bora na ndo kitu ambacho tunataka, hatua zichukuliwe kwa mujibu wa kanuni namna ambavyo inaelekeza, ili kuweza kutengeneza mazingira ya usawa katika hii michezo mbalimbali ambayo inakuwepo, na mwisho wa siku hatua zile za kuwafungia watu nazo zichukuliwe, lakini zitoe njia elekezi. Unamfungia mtu, mpe njia elekezi ambayo inaweza ikasaidia kuboresha kiwango ambacho yuko nacho.
Sijaona yule ambaye alichezesha mchezo wa KMC na Yanga.
KMC na Yanga,
Si tokea penalty ambayo haikuwa sahihi pale.
mchezo umepita, huo umepita muda mrefu.
Iko wapi sasa kanuni?
Matukio kama hayo wao
Sheria iko wapi ya kumhukumu? Mbona hatukuona?
kuna matukio unajua unaweza ukarejea, kuna matukio hadi leo yanabaki tu mtandaoni, yani bwana ilitokea hivi ilitokea hivi, kwa sababu kwamba hilo limepita linaachwa lipite. Na ndio changamoto ambayo ipo kwamba kama bodi ya ligi na shirikisho wanaamua
Au kuna makosa mengine ambayo ukiangalia sema hapa kweli refa sio sahihi kuweza kutafsiri.
hamna yani kosa ni kosa. Yani sawa sawa kama ile dhana tunaosema faulo ya kawaida kwenye tulizipitia sheria 17 zote ukiangalia, yani hakuna sehemu FIFA amesema ikitokea faulo ya kawaida refa aache, ikitokea hii wao wamesema faulo ni faulo.
Refa ni refa. Hakuna kitu kama hicho. Adhabu ni adhabu.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho dhana ambayo sisi tunayo, kwa maana tukio lililotokea linalomhusisha muamuzi kuto kusimamia vizuri mchezo kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo, kwa hiyo ya 40 ya udhibiti wa waamuzi, achukuliwe hatua kwa mujibu wa kosa ambalo Amelifanya. Tukifanya hivyo itakuwa sawa, lakini kuwa na ile in and out kwamba alifanya hakufanya, hiyo itatupelekea kuwa na dhana tofauti ambazo tutashindwa kupata maamuzi sahihi juu ya matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea.
Haya, hii ni Uhondo Michezoni. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Usisahau kusubscribe UhondoTV. Asante.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.